Kwamba tutanusuru Uislamu, tutajenga markazi za kisalafi, tutajenga markazi za Kiislamu, tutawasaidia kadha. Haukuti neno Uislamu, mtu anaogopa hata kulitaja lile neno Uislamu. Inaenda unafanyika uchaguzi, ima anakosa au anapata, wanamnyang'anya. Kama unajua mambo yao yalivyo wanasiasa. Huyu aliyeshinda anasema nimeshinda, na huyu aliyeshindwa anasema nimenyang'anywa. Basi kama ni Muislamu au kadha na kadha, anakimbilia kwa watu, jamani, Waislamu nisaidie, nisaidie Waislamu, unsuru dhaliman au madhuluma, mnusuru dhalim au aliyedhulumiwa. Anataka Waislamu tumsapoti sisi kuandamana. Kuandamana kwenyewe sisi twende tukavunjwe miguu. Yeye mwenyewe wakati tunaandamana ana visa ya kwenda Ulaya. Kikichafuka huyo kaenda zake Ulaya. Sisi maskini tunaanza kupigwa. Kwa haya mambo tukiangalia, wanapenda sana wanasiasa. Kwa hiyo unajikuta unashiriki katika mambo ambayo hata kuyajua huyajui. Umeshika bonge la bango, hamasa. Haya bwana, vipi? Kuna nini huko, unaandamana kwa ajili gani? Hujui. Bwana, unajua tunanusuru. Tunanusuru nini? Madha tansur? Niri asabia, unanusuru hizbia. Haya mambo wanayapenda watu wa vyama vya kisiasa. Kutaka huruma kutoka kwa watu. Yaani wao wanataka huruma kutoka kwa watu, lakini hawana lolote ambalo wanasaidia watu. Na wao inawezekana wangepata, wangekuwa hivyo hivyo. Na ndio maana Uislamu ukaweka muhimili mkubwa katika masuala ya watawala kwamba haifai kumzungumza mtawala alanan. Ukasimama juu ya mimbari hapa ukaanza kumsema mtawala, haifai. Ukasimama hapa mimbar alanan ukaanza kuzungumzia makosa ya mtawala, haifai. Una uwezo kumnasihi, kamnasihi tena pembeni. Una uwezo kumnasihi, mnasihi tena pembeni bila watu kusikia. Akikubali alhamdulillah, akikataa achana naye, atajua na yeye na Mola wake. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukamzungumza mtawala hapa na serikali yake, baadaye likatokea fujo kubwa, fujo kubwa ambapo hakuna mtu ambaye ataweza kufurahi. Kuishi chini ya mtawala dhalim, kuishi chini ya mtawala ambaye sio mwadilifu, ambaye hata anachukua mpaka mali yako, anakupiga, anakunyanyasa, ni bora kuliko kuishi bila utawala au katika fujo. Kuishi chini ya mtawala ambaye hata unga unakosekana, unapata kula mara moja. Kuna baadhi ya mambo yako unayohitajia hayapatikani kwa sababu ya uwepo wa huu mtawala. Hiyo ni bora ukawa unaishi katika amani na huyo mtawala wa sampuli hiyo kuliko kuishi katika maeneo ambayo yana fujo na hayana amani. Waulize watu ambao wanaishi Kongo huko, waulize watu ambao wanaishi maeneo ambayo hayana amani, waulize wanaishi vipi. Tajiri hafaidiki na pesa yake, maskini haifadhiki na umaskini wake, lakini wewe uishi maskini katika nchi ambayo ina amani, wallahi wa billahi ni bora kuliko kuishi hadi ya kuwa wewe ni tajiri, una kila kitu, lakini unaishi katika nini? Katika nchi ambayo ina fujo, haina amani. Ukisikia ndege imepita unajua sasa hapa ikirusha kombora ndo nakwenda. Ukiwa umelala unasikia mara ile mingurumo na zile sauti za mabunduki na makombora zinapita, mara unasikia ndege urrrr inapita. Huwezi kufaidika na pesa zako. Lakini ukiishi katika nchi ya amani unapata hata hiyo chakula, unapata hiyo chakula, unaenda kazini kwa amani, unarudi kwa amani. La shaka kwamba wewe ni kama vile umebeba dunia nzima. Wewe ni kama vile umehozi dunia nzima, dunia nzima yote ni yako kabisa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha, anasemaje alayhi salatu wasallam, ile hadithi man asbaha, kwamba mtu mwenye kuamka hali ya kuwa akiwa na amani, mtu mwenye kuamka hali ya kuwa akiwa na amani katika familia yake, katika sehemu yake ya kazi, katika barabara yake anayopita kwenda kazini, akasimama hali ya kuwa akaamka hali ya kuwa na amani katika maeneo haya, nyumbani kwake, kwenye ile njia ya kwenda kazini na sehemu yake ya kazi, akawa ana amani na akawa na afya njema, akawa na afya njema. Lakini si hivyo tu, indahu qutu yaumihi, Akawa na chakula cha siku yake hiyo hiyo, yani kesho hajui kama atakula, kesho hana uhakika kama atakula, ana chakula cha siku hiyo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakaannama hizat lahu dunya bidhawafiriha, kana kwamba amepewa dunia yote yote, yani kama vile kibarua. Akiamka sehemu, wale vibarua wanaojenga nyumba wanachimba labda mashimo ya choo wa maila dhalika, wakiamka wanaenda ile sehemu, mtu anakaa anasubiri mtu akija anamhitajia fundi amchukue, hana uhakika kupata kazi. Chakula cha jana amepata, chakula cha leo hana. Mara anaambiwa bwana, kuna kibarua bwana, twende bwana, utasaidia na fundi. Anaenda anakuwa anasaidia na fundi, kwa siku anapata 10,000. Hiyo 10,000 ni ya kula chakula cha leo. Au mwingine na wewe, mke wangu mimi naenda nitakupigia simu, hajaacha kitu chochote nyumbani. Akishapata anakwambia kwamba bwana bosi, bwana hebu nipe cha kwangu, pamoja kwamba sijafanya kazi niwatumie nyumbani. Ukimpa hiyo 10,000 anaikimbiza nyumbani moja kwa moja, anafanya kazi hali ya kuwa ile posha chaichukua. Huyu mtu huyu kwa sababu ana amani huyu, fakaanna mahizat lahu madha ad-dunya, kana kwamba amepewa dunia nzima, kwa sababu anaishi katika amani, tofauti na yule ambaye anaishi katika fujo. Kwa lazima mambo, baadhi ya mambo ambayo tunaambiwa na wanasiasa tuyasikilize na tuyatie akilini. Mtu anakuambia kwamba kadha na kadha, tuwashe moto, tufanye kadha na kadha. Abadan, usiuwashe shekh, bali uzime. Usiuwashe moto. Moto huwa ni fitna na moto huwa ni adui wa binadamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moto siku zote unazimwa. Kwa hiyo usikubali kuwasha moto wa jambo lolote, moto wa fitna, moto wa kadha na kadha. Usiwe sababu miongoni mwa watu ambao wataleta sababu za kuondoa amani katika nchi yako na katika eneo ambalo unaishi, hata kama sio nchi yako, kwa sababu watu kuishi katika amani ni bora kuliko kuishi katika fujo. Kwa hiyo utamsaidia mwanasiasa katika mambo ambayo hata yeye mwenyewe akiingia inawezekana hali ikawa ni ashadi. Mtu atakwambia bwana, bei ya vitu imepanda. Hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam bei zilikuwa zinapanda. Watu wanakuja, ya Rasulullah, sa'ir lana, ya Rasulullah, wapangie bei hawa wafanya biashara wamezidi. Mtume anasema hapana, abadan, mimi sipangi bei, sipangi bei. Nendeni mkamuombe Allah subhanahu wa ta'ala hizi bei azishushe. Kwa maana muombeni Allah takhfifu, mazao yapatikane, mvua zenye manufaa na khairi zinyeshe ambazo hazina maafa, ili muweze kupata nini? Muweze kupata hilo ambalo mnalitaka. Kwa watu wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, lakini sio swala la kumsema mtawala kisa eti unga umepanda, naona hapo, au mchele umepanda, hali ya kuwa mnaona kwamba jua linawaka na jua limewaka muda mrefu. Jua limewaka muda mrefu, unasema kwamba kwa nini mchele umepanda? Jua limewaka muda mrefu, unasema kwa nini unga umepanda? Umepanda kwa sababu jua limewaka muda mrefu, mvua ina muda mrefu haijanyesha, na watu hawajapanda, na mazao hayawezi kuota kwa hali ya kuwa kuna jua. Mazao yanaota kukiwa na mvua, na mvua ikizidi sana mazao yanaharibika. Kwa nani wa kumrudia? Ni Rabbul Ibad, ni Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Haina haja ya kuanza kumsema mtawala katika mimbar au katika majukwaa au katika maeneo mbalimbali. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusifate maneno ya wanasiasa. Kwa hiyo miongoni mwa, niseme haraka haraka, miongoni mwa masharti ya jihadi ni i'dadul udda liljihadi, ni kuandaa, yani kuandaa silaha kwa ajili ya jihadi. Na hii ni kwa watawala, kwamba watawala lazima waandae silaha na silaha ambazo zinaendana na wakati. Huko katika zama walikuwa wanapigana kwa nini? Walikuwa wanapigana kwa kutumia mapanga. Imekuja kaja magobori. Sasa hivi watu wana